Katika jina la Yesu, kwa mara nyingine tena Mungu, siku ya leo na majira haya tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema kwa ajili ya kujifunza kutoka kwako. Asante kwa sababu kwa majira na nyakati mbalimbali umekuwa ukiwainua watumishi wa kusimamia kusudi lako, na siku ya leo umemsimamisha mtumishi wako Mwalimu Valence Vincent kutoka huduma ya Nuru ya Ng'aa Gizani, wala giza halikuiweza, ili kuweza kutuhudumia kama kuhani wa zamu. Nami Bwana nakwenda kumweka mikononi mwako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana baba mchungaji kwa kutufungulia kipindi chetu kwa sala na kushukuru sana. Basi na mimi nitamkaribisha sasa hivi Kaka Jerry Mkony aweze kutupa maelekezo kidogo na taratibu ya kipindi chetu cha leo. Karibu sana brother Jerry.
Amen, amen. Asante sana Brother Jimmy, na nimshukuru vile mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Pastor Absalom Msua kwa kuweza kutufungia kipindi hicho kwa sala ya jioni. Karibuni tena katika kipindi hiki cha Bible Study. Ni sehemu ya pili ya somo tulianza wiki jana. Kama unakumbuka, basi subject ile watu 9 wenye nguvu katika ulimwengu wa roho, watu 9 wenye nguvu katika ulimwengu wa roho na namna kukaa nao. Ni sehemu ya pili kwa siku ya leo, na mchungaji ameshaingia. Basi chukua nafasi hii vile vile kuendelea kuwasha basi kukaribisha watu wengine katika line katika kufuatilia katika ile flyer. Basi bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mwalimu Valence Vincent kutoka Nuru ya Ng'aa pale Kijitonyama, Tanzania. Sorry, Sinza, Tanzania. Karibu mtumishi.
Kentucky Utilities calling to let you know that crews will be working in your neighborhood within the next couple of weeks to enhance.
Mtumishi, unasikia?
Naona amedrop. Ameingia.
Nafikiri ipo katika mute, jaribu kumtoa.
Ongea mtumishi, ongea mtumishi.
Halo, nasikiliza vizuri? Haleluya.
Endelea. Amen, amen.
Amen.
Asante sana. Nafikiri nilikuwa muted. Nashukuru sana kwa kuni unmute, ubarikiwe sana. Namshukuru tena Mungu wetu Jehova, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, kutupa tena nafasi kuwa katika kusanyiko hili la Prayer Line. Ni kusanyiko halali kabisa, tunalitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Na pia nimshukuru mchungaji wa makanisa ya Umoja Church Absalom Nasua na timu yake yote kuweza kunipa tena kibali kuweza kulisema neno la Mungu katika kusanyiko hili tena la Prayer Line ya Bible Study ya Umoja Church. Mungu awabariki sana. Nitambue uwepo wa Roho Mtakatifu katikati yetu, nikijua kwamba yeye ndiye anayetupa rehema na neema ya kuweza kuyazungumza yale yaliyo ya Kristo. Bila wewe hatuwezi jambo lolote. Biblia inasema kwa Zerubabeli, Bwana wa majeshi asema, si kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Mungu, asema Bwana. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, nampa nafasi ya kipekee Roho Mtakatifu ili aweze kunisaidia katika kulinena neno la Mungu aliye hai katika jina la Yesu, na aweze pia kufungua fikra zetu na fahamu zetu tupate kuelewa na maandiko. Ninaachilia pia damu ya Yesu Kristo ikasimame kinyume kabisa na kila elimu ya giza ijinuao kinyume na elimu ya Mungu. Ninaangusha ngome za mawazo mabaya na ninateka kila fikra ipate kumtii Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu.
Amen.
Ninakuomba basi hapo ulipo upate utulivu. Na napenda kurudia tena kabla sijaenda katika ile somo na mtiririko wote ambao tuliuanza ile wiki iliyopita, watu 9 wenye nguvu katika ulimwengu wa roho na namna ya kukaa nao. Ninachopenda uweze kujua, mtu wa Mungu, kwa nini nafundisha hili somo? Mungu ameumba mfumo au system. Kuna system Mungu ameziumba au mifumo ambayo Mungu ameiumba na iko tayari sisi kuweza kutembea nayo na tuweze kujibarikia au tuweze kustawi.
Kwa hiyo baraka nyingi za Mungu ziko katika system za Mungu, ziko katika mfumo wa Mungu. Yaani Mungu kuna vitu alishamalizana na wanadamu. Kwa hiyo sisi ni juu yetu sisi kutembea katika huo mfumo, aidha tubarikiwe au tusibarikiwe, inategemea tunatembeaje katika huo mfumo wa Mungu au hiyo system ya Mungu aliyoifanya. Ni kama vile kama kwenda mbinguni, tayari Mungu alishamaliza kutengeneza mfumo, akamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Kwa maana kila mwanadamu alikuwa amejichagulia dini yake, wengine wanaabudu mawe, wengine wanaabudu vitu fulani. Zile zilikuwa ni njia za wanadamu kumtafuta Mungu. Lakini Mungu alipoamua kututafuta sisi, kwa sababu sisi tulikuwa tunamtafuta kwa njia mbalimbali, ziwe zilikuwa sahihi au haziko sahihi, lakini kila mmoja alikuwa anamtafuta Mungu. Lakini Mungu alipoamua kututafuta sisi, alimtoa mwanaye wa pekee, ili kwa huyo tuweze kujipatia uzima wa milele, tuweze kupata kibali cha kuingia mbinguni kwa mwanaye Yesu Kristo tunapomwamini. Kwa huo ni mfumo wa wokovu ambao upo na utaendelea kuwepo mpaka Yesu atakaporudi. Ni mfumo ambao tayari Mungu alishautengeneza. Mtu akitaka kuingia mbinguni atumie aconnect na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hakuna kujitetea mahali hapo. Na hili nalozungumza watu tisa ni mfumo, kwa sababu katika maisha yetu kuna maeneo mengi watu wamekwama kimfumo. Yaani kwa sababu tu mfumo fulani au hatembei katika ile system ya Mungu, na kwa sababu watu wengi wanafikiri kwamba kanisani ndiyo mahali pa kupatia kila kitu. Sio kweli kwamba kanisani ni mahali pa kupatia kila kitu. Kanisani ni mahali pa kukutanikia kama ilivyo desturi, kumwabudu Mungu katika roho na kweli na kupokea neno la Mungu. Lakini katika mfumo mzima wa kimaisha, si kila baraka tunaipata kanisani. Baraka nyingi tunazipata namna tunapotembea katika ule mfumo au ile system ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana hili somo limekuja, ninaomba ulitafakari na ulifanyie kazi, ili nitakapoenda kulimaliza, kuna mtu anaweza akaingia kwenye toba akaomba rehema ikiwa kuna kwamo lolote kwenye maisha yake linalotokana na hao watu tisa ambalo nimelisema, labda ni la kiuchumi, ni la ndoa, ni la uzazi, ni la kibali. Akisogea mbele za Mungu kwa password hiyo, anaweza akavuka katika jina la Yesu Kristo. Na nisema nifundisha hili somo kwa sababu pamoja na kwamba nafundisha neno la Mungu, nafanya huduma ya deliverance sana, na ningeweza kuona jinsi Roho wa Mungu anageweza kuniongoza kitu ni kwamba huyu mwambie amombe mamake msamaha, huyu mwambie afanye kitu fulani, ukashangaa kuhamisha muda mrefu. Nilikuwa nazungumza watu tisa wenye nguvu katika ulimwengu wa roho na namna ya kuishi nao, na kwamba si kila mtu ana nguvu katika ulimwengu wa roho wa mtu. Si kila mtu anaweza kuja na kukubariki, sio kila mtu anaweza kutokea huko na kuja kukulani. Hapana, kuna watu ambao wana nguvu kwenye ulimwengu wa roho wa kwako, kwa kadri Mungu alivyokuleta duniani na akakukutanisha nao. Na nikasema watu wa kwanza ni wazazi wako wa kimwili waliokuzaa, wazazi wako wa kimwili waliokuzaa. Tuliona kwenye Kutoka ile sura ya 20 mstari ule wa 12, sitarudia kwa sababu iko recorded, ukitaka utawasiliana na kiongozi atakupatia. Lakini tuliona pia kwenye Waefeso 6, Waefeso sura 6 mstari wa kwanza na watatu akisema waheshimu baba yako na mama yako ili upate miaka mingi na heri duniani, maana hii ndiyo haki. Lakini tulienda mbali zaidi, nikakwambia kipengele hiki kuna kuheshimu kwa namna nyingi, kuwaheshimu kwa namna ile ya kimatendo, kuwaheshimu kwa namna ya kipato, kuweza kuwapa hata sehemu ya ile baraka yako Mungu aliyokubariki ukawapa, sio kwa sababu wana mahitaji, ni kwa sababu kuna baraka wamezibeba kimfumo, kisystem. Kuna baraka ambazo wameunganishwa nazo. Kwa hiyo unapowapa kitu una connect na hizo baraka. Nikatoa mfano kwenye Mwanzo 27 mstari ule wa 3 hadi wa 4, Mwanzo 27 mstari wa 3 na wa 4, jinsi ambavyo Isaka alimwambia Esau akamwindie, akawinde, amletee mnyama aje amtengenezee chakula kitamu jinsi ile apendavyo, kitamu jinsi ile apendavyo, ili ampe baraka. Isaka anasema kabisa, nikisha kula nitakupa baraka. Na nikauliza, unaweza kuona sio swala la kupungukiwa. Isaka alikuwa tajiri, tajiri aliyeachiliwa utajiri wa kurithi mkubwa sana na wa kwake aliyoupata wakati ule wa Ibrahim. Kwa hiyo hana sababu ya kuhitaji kitu kwa Esau, lakini kwa sababu anataka kuacha baraka, ametaka kagaramike, Akagharamike, sio amchukue ule mnyama katika mazizi yao ambao alikuwa amejaa wanyama wengi, akamtafute huko amtengeneze chakula kitamu jinsi ile apendavyo aweze kumbariki. Unaweza ukaona ni swala la kibaraka lilikuwa pale. Lakini unaweza kuona hata Esau baada ya kuja na kukuta Yakobo ameshachukua baraka, ana bado analia mbele za Isaka akisema, baba, una mbaraka mmoja tu, una mbaraka mmoja tu, una mbaraka mmoja tu. Kwa nini asiende kulia kwa baba mwingine? Kwa nini asiende kulia kwa mwanamume yote anayepita kwa barabarani? Kwa sababu alijua yule mzazi kuna baraka amezibeba kabisa kwa ajili yake. Lakini niliyesema pia mtu wa pili ambaye ana nguvu katika ulimwengu wako wa roho ambao unapaswa kukaa naye vizuri ni walezi wako waliokulea. Yaani manake labda hukupata bahati ya kuwa na wazazi wote wawili wa kibiolojia, lakini kuna watu ulikulia mikononi mwao. Wanaweza wakawa ni watu ambao hawakuishi na wewe kama ulivyotaka, lakini unatakiwa waheshimu kwa ile sehemu waliokupa kwenye maisha yao. Ukaweza kukua, ukaweza kuolewa mikononi mwao, ukaweza kuoa mikononi mwao, ukaweza kuwa mtu mkubwa, ukawa na duka mikononi mwao, ukasoma mikononi mwao, ukapata kazi mikononi mwao, ukawa na kazi mikononi mwao, ukawa jitu, ukawa giant mikononi mwao. Unaweza ukawa mkubwa kuliko wao, lakini bado haiondoi kwamba ni watu ambao unatakiwa waheshimu, ni watu ambao walipita mikononi mwao, wana baraka. Wakitamka kitu kwa haki kinaweza kikafika, kama ni cha baraka au kama sio cha baraka. Na nilikupa mfano Mwanzo 13 mstari wa 7 hadi wa 8 kwa habari ya Lutu, mtoto wa ndugu yake Ibrahim aliyekuwa anaitwa Harani, kwa sababu Ibrahim alizaliwa na ndugu zake. Mmoja wao alikuwa anaitwa Harani akafa, na mtoto wake alikuwa anaitwa Lutu ambaye Ibrahim alimchukua akaenda kuishi naye. Jinsi alivyopanuka na Ibrahim, jinsi alivyofanikiwa na Ibrahim, na jinsi mwishoni, sitaki kurudia kule kote, na jinsi mwishoni ambapo waligombana na wafanyakazi wa Ibrahim. Yaani wafanyakazi wa Lutu wakagombana na Ibrahim, wakagombana na wafanyakazi wa Ibrahim, na ule ugomvi ukavuka mpaka. Unajua kuna ugomvi wa watoto unaweza ukavuka mpaka ukaingia kwa wazazi, au ugomvi wa wafanyakazi unaweza ukavuka mpaka ukaingia mpaka kwa mabosi. Ndivyo ilivyokuwa ugomvi wa vijana hawa wa Lutu na Ibrahim. Sasa Ibrahim alipokutana na Lutu, nilikueleza namna Lutu alivyoreact vibaya kiasi kwamba Ibrahim anamsihi badala ya Lutu kumsihi. Ibrahim anamsihi, anamwambia sisi ni ndugu, kwa nini tugombane? Angalia hii nchi yote ni yako. Ibrahim asemi ni yetu, anamwambia ni yako. Unaweza ukachagua popote utakapokwenda. Ukienda kulia nitakwenda kushoto, ukienda kushoto nitakwenda kulia. Sasa ona, ninazungumza watu wenye nguvu katika ulimwengu wako wa roho na jinsi ya kuishi nao. Unaweza kuona pale Lutu alipashwa kunyenyekea chini ya Ibrahim. Alipashwa hata kuambia vijana wake, msigombane na huyu mzee, huyu mzee nimetoka naye mbali na kila nilicho nacho kilitoka kwake. Sio kumwabudu, sio kumwogopa, lakini heshima. Heshima sio utumwa. Watu wanafikiri heshima ni utumwa. Heshima sio utumwa. Heshima ni moja wapo ya unyenyekevu. Ibrahim, Lutu hakuachana vizuri na Ibrahim. Lakini pia tuliona mambo yaliyompata kule Sodoma. Tangia alipoachana na Ibrahim, baraka zilimwagika kwa Ibrahim. Biblia inasema, ilikueleza wiki iliyopita kwenye Mwanzo sura ile ya 13 mstari ule wa 14, Mwanzo 13 mstari wa 14, Biblia inasema Mungu akazungumza na Ibrahim alipokwisha kutengana na Lutu. Anaposema tu alipokwisha kutengana na Lutu, anakuonyesha baraka ambazo Ibrahim alianza kuzipata baada ya kutengana na Lutu. Lakini tuliona jinsi ambavyo Lutu alishuka kule Sodoma na madisasta yakaanza, mara wametekwa, mara wamechukuliwa, kwa sababu uvuli wa Ibrahim haukuwepo tena. Huyo ni mtu ambaye alikuwa na nguvu kwenye ulimwengu wa roho wa Lutu. Lakini tuliona pia mfano mwingine ni Mordekai na Esther. Esther amelelewa katika mikono ya Mordekai, na Mordekai amemfundisha vitu vingi mpaka anakuja kuolewa na yule mfalme Ahasuero. Lakini tunaona jinsi Mordekai alivyo na nguvu kwa huyu Malkia Esther. Sauti yake ilikuwa na nguvu kwenye moyo wa Esther. Na libarikiwe jina la Bwana. Esther alikuwa anamsikiliza Mordekai. Hata alipoacha kutaka kumsikiliza Mordekai, anatuma ujumbe mwingine, anaambia nendeni mkamwambie mfalme. Hivi unaweza kuzungumzaje na first lady kwa kutumia lugha ya namna hiyo, kwamba nendeni mkamwambie kwamba kama asipotumia nafasi yake kutuokoa sisi na ndugu zake, Mungu atafanya wokovu katika mkono kwa njia nyingine, lakini yeye na nyumba yake wataangamia. Kuna watu wakishafika hapo juu, kama ni ndugu, wanawashikisha adabu hata ndugu zao. Na angeweza akamshikisha adabu Mordekai, lakini bado Esther alitambua bila Mordekai isingekuwa hapa nilipo. Lazima nitafakari sana kitu hiki ambacho Mordekai mlezi wangu ananiambia.
Ndipo akatoa sasa lile shauri kwamba waambieni wakafunge siku tatu kavu, na mimi nitafunga nipate kibali tena kwa mfalme, niingie kinyume cha sheria. Huyu ni mtu aliyeweza, tunaweza kusema aliweza kucheza karata zake vizuri, akaendelea kustawi. Ndio maana hata unaona kwa unaweza ukaona aliyekuwa bado ameshikilia kibali cha Esther kurudiana na Ahasuero bado ni Mordekai. Unaweza ukaona kwa namna hiyo ilimrudishia kibali Esther kwa yule mfalme Ahasuero maradufu. Hata anasema sema hata nusu ya ufalme nitakupa. Lakini tunaangalia ni wakati alipokuwa ametekeleza kitu alichoambiwa na mlezi wake Mordekai. Mungu atusaidie watu wa Mungu, tunapookoka tujue tunatakiwa tuishi na watu vizuri zaidi. Kuokoka kwetu kusitufanye tukaacha kuishi na watu vizuri. Nilipata mfano mmoja, kuna kipindi fulani kijana mmoja alitaka kuoa na akaja pale ofisini kwangu, hataki kumshirikisha hata baba yake. Hasa baba yangu ni mtu wa mataifa, amesema kama nikifunga ndoa kwenye kanisa hili hata kuja, na mimi nimeachana naye, mtumishi ni mtu wa mataifa yule. Nikamwambia hapana, hebu tutafute lugha nzuri ya kuzungumza na baba, kwa sababu hajaukataa wokovu wako, labda kiimani tu. Hamna, tuendelee. Nikawa nimezungumza naye, nikamwambia hebu usikimbilie mbele kwanza, hebu tuzungumze na baba. Nikapata nafasi nikazungumza na yule baba, akanielewa na akambariki yule kijana. Kwa kuna mambo ambayo huwa hayatuondolei heshima kwa sababu tu wazazi wetu hawaamini kama tunavyoamini. Wanaweza wakawa hawaamini namna tunavyoamini, lakini kuna namna ya kukaa nao kwa hekima na busara ili tuweze kustawi, ili tuweze kufanikiwa. Wanaweza hata hawakwenda shule, lakini bado wanakuwa na busara zao. Wanaweza wakawa hata hawajafika hata darasa la saba, lakini watu muhimu sana kwenye maisha yetu linapokuja suala la baraka na suala la kufanikiwa. Nilisema wengine wenye nguvu katika ulimwengu wetu wa roho, Mungu anisaidie, ni waliotuzaa kiroho, waliotuzaa kiroho na wanaotulea kiroho. Unakaa pale, unafundishwa pale, ndoa yako ikipata shida ni wa kwanza kumpigia simu, unapita kwenye, jamani, hao watu wanakesha na kufunga kwa ajili yako. Chukulia hivyo hivyo walivyofunga na kukesha kwa ajili yako, walivyokuongoza kwa ajili yako. Wanaweza kukulea mpaka ukawa jitu, unawadisi tu, unawachukulia tu watu wa kawaida kawaida. Unaweza hata ukaanza kuwasema vibaya ghafla. Unajua vitu havitokei mara ya kwanza. Unaweza ukaona mambo yanaenda vizuri, huko mbeleni unakwama. Ndio maana watu wanakufa premature kwenye maeneo mengi, kazi zao hazistei, mahusiano yao hayastei, vitu fulani fulani ni premature tu, kwa sababu wanaharibu vitu. Wanahitaji maombi nje ya kanuni. Maombi yanafanya kazi katika kanuni. Kwa hao watu ni kwa kukaa nao vizuri. Mtu aliyekulea kiroho, mtu anayekufundisha kiroho, mtu anayekaa naye kiroho, mtu unayemweleza matatizo ya nyumbani kwako kiroho, ana nguvu kwenye ulimwengu wako, kwa sababu wanakesha yamkini na kuomba kwa ajili yako. Kuna namna ya kuwachukulia hawa watu. Usiwachukulie tu, tunasema huku Tanzania, usiwachukulie poa, usichukuliwe poa. Ni watu ajabu, ni watu namna ya kukaa nao. Kuna namna ya kukaa nao kwa adabu, kuna namna ya kukaa nao kwa heshima, sio utuma, ni kwa adabu na kwa heshima. Nilizungumza kwa habari ya Wagalatia 4:19, Wagalatia sura ile ya 4:19-20. Kama wale hujapata utatumiwa tu. Wagalatia 4, Galatia sura 4 mstari 19 hadi 20, unaona Paulo akiwaita vitoto vyangu, anawaita Wagalatia vitoto vyangu niliyowazaa katika Kristo, ninawaonea shauku mpaka Kristo aumbike zaidi katika maisha yenu. Yao anawaita vitoto vyake, labda kuna maprofesa huko, labda kuna madokta huko, labda kuna watu wenye elimu kubwa, lakini kwa vile aliwazaa kiroho haogopi kuwaita vitoto vyangu kwa swala la kiroho. Sasa mtu kama anaweza akawaita namna hiyo, je, hawezi kuwa na nguvu kwenye ulimwengu wa roho? Atakuwa na nguvu na nguvu ya kutosha kabisa. Kuna mahali anawaita enyi Wagalatia msio na akili. Kuna wakati unakuta anawaambia Wakorintho, anasema mnataka nije kwenu kwa fimbo au nije kwenu kwa upendo? Hiyo ni nguvu ya baba wa kiroho. Mungu atusaidie. Watu wengi wamewadisi wa baba wa kiroho. Watu wengi wamekaa nao vibaya, kwa sababu kuna makanisa wengi anavuruga hapana, gombana naye, anaenda kukaa mahali pengine. Sikiliza nikwambie, roho ni yule yule. Kama roho ni yule yule, huwezi ukavurugana na Musa ukakimbilia kwa Joshua. Roho ni yule yule. Kuna namna ya kukaa na hawa watu. Baraka haziji kwa sababu umehama kanisa, zinakuja kwa sababu namna unavyoishi na watu. Unaweza ukaachana na mtu vizuri na kwa baraka ukapata baraka kutoka kwake. Naenda wanne. Sasa wanne, mtu wanne mwenye nguvu katika ulimwengu wako wa roho, kwa wale waliooa na kuolewa, ni mume wako, ni mke wako wa agano. Mume wako ni mke wako na agano. Nimesema mume wako na mke wako wa agano, nikiwa na maana sio mnaishi tu lakini hamjafunga ndoa. Ndio maana nasema ni mume na mke wa agano. Ulimwengu wa kila mmoja, ulimwengu wa roho wa kila mmoja, kila mmoja ana nguvu katika ulimwengu wa roho wa mwingine. Ikiwa wamefunga ndoa, wamekula agano, wanaweza ukajibariki. Huyu anaweza akambariki huyu, huyu anaweza akambariki huyu kwa maneno, au wakalaaniana kwa maneno, kwa maneno. Na watu wengi wanajiharibu hapo. Mke wa agano lako, mume wa agano lako, mmekuwa mwili mmoja. Biblia inasema na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Mtu ambaye umekuwa naye mwili mmoja kiagano, sio mchepuko. Huyo mtu ameenda huko kuchepuka. Hakuna agano hapo. Ule ambaye ni wa agano madhabahuni, yule ambaye kuna maneno mlitamka mbele ya shahidi, achana hata kama mlikuwa wawili, lakini kulikuwa na shahidi Mungu. Mungu ni shahidi. Malaki sura ile ya 2 mstari wa 14. Malaki sura ya 2 mstari wa 14. Tuko kwenye Bible study ya Umoja Church. Mungu akubariki sana. Watu 9 wenye nguvu katika ulimwengu wako wa roho na namna ya kukaa nao. Malaki sura ya 2 mstari wa 14 anasema, lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Naomba usikie maneno vizuri. Malaki sura 2 mstari wa 14. Lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ukisoma kule juu utakuta kwamba kuna mahali walikuwa wanapita katika mapito. Alafu anasema ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi. Si achana na wale wa kibinadamu. Bwana mwenyewe amekuwa shahidi. Bwana unaona kwa herufi kubwa, manake Yesu mwenyewe amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Sasa mke wa agano lako, mume wa agano lako, hawa wana nguvu katika ulimwengu wa roho. Hawa wana uwezo wa kubarikiana na ulimwengu wa roho ukaachilia baraka. Wana uwezo wa kulaaniana na ulimwengu wa roho ukaachia laana. Na familia nyingi wameharibu baraka zao, na hata wengine wamevurugana kabisa kwa kutamkiana maneno ya ajabu. Yaani mtu analipuka, yani analipuka, tuone kama hiyo kazi utaenda nayo, tuone kama utakufanikiwa, tuone kama, yani wanakuja tena kwa mchungaji, tuombee, mambo ni magumu. Angalieni pia mnayotamkiana, kwamba mnatamkiana, mnajijua nyinyi ni watu wa agano. Mnajijua nyinyi ni watu wa agano. Kwa hiyo vitu vingi vimeharibika, kazi zimeharibika, mtu anaanza kupata matatizo kazini, yani kidogo tu. Ndio maana katika swala la mtu uliyekula naye agano, chunga sana mdomo wako. Mtu yote ambaye umefanya naye agano, mdomo wako uchunge sana. Ni heri kutokuzungumza. Na wakati mwingine kuna mahali nasema mtu asiyezungumza, asiyefungua kinywa chake ni mkamilifu. Kwa hiyo shetani anachotafuta pale sio tatizo lililotokea, ni uzungumze, ulipuke tu, apate kitu cha kukishikilia, apige hiyo kazi, amvuruge huyu, tuone kama utafanikiwa, afadhali upoteze hiyo kazi. Ni maneno magumu anatamkiana. Kwa hiyo katika jambo hilo, laana ile kama anatamka kwa haki, kwamba anatamka, sio lazima uachilie laana kwa kila tatizo. Ndio maana Biblia inasema vinywa vyetu viwe vyanywa vya kubariki. Yaani kila tatizo likitokea tu umeshalipuka, utakwama tu, ufiki mbali. Yaani maneno kama hayo ndio yamefanya ndoa nyingi zinapita kwenye mapito, kwa sababu hawajijui kwamba hao ni watu wa agano. Ndio maana nasema Mungu anasema hayo mmepatikana nayo kwa sababu hamkujua kwamba mimi ni shahidi katika agano lenu, nilikuwa shahidi katika patano lenu na katika agano lenu. Nakumbuka kuna kipindi fulani mama mmoja, nakumbuka mama mmoja alikuwa anakuja fellowship. Mume wake ana kazi kubwa kabisa. Ni wale watu wanaweza akaacha kazi leo akapata kazi pale. Kwa hiyo kuna namna ambavyo waliishi na yule mama, sijui alilipukaje, akamwambia mume wake kwamba hata hiyo kazi kama unanisumbua nayo namna hii, si nitamwomba tu Mungu. Yule bwana kwa sababu ni mtu angeweza kuacha kazi hapa, na ni wale watu unajua kuna watu wenye CV kubwa anaweza wanatafutwa. Akamwambia yule mama, akamwambia wewe, mimi sio mtu wa kukosa kazi. Naweza nikaacha leo na kesho nikapata kazi. Sasa yule mama akalipuka tu akatamka neno na ijulikane basi kama Mungu ndiye anayetoa kazi. Ikatokea baada ya wiki mbili yule bwana akaanza kuumwa, hawezi kwenda kazini. Hawezi kwenda kazini, anaumwa, anaenda kupimwa, hamna kitu, anasikia kuumwa tu. Kwa sababu yeye pia alifikiri kwamba ili ufanye kazi ni CV tu, afya ni muhimu pia.
Wale wachezaji wanaocheza timu kubwa, akisajiliwa timu nyingine, kabla ya kuenda kucheza lazima apime kwanza afya, kwa maana ya kwamba afya ni kitu cha msingi. Kwa hiyo nafikiri yale maneno yakaenda kugusa eneo hilo. Sasa nashangaa tena yule mama anakuja tumwombee mume wake. Namwambia, wewe ulitamka maneno gani? Omba kwanza rehema maneno uliyomtamkia mume wako. Kwa kaomba rehema, na tulivyomaliza kuomba rehema, yule bwana nikamwambia nenda kamwekee tu mkono muombe, yule akapona. Kwa lugha nyingine unaweza ukaona kwamba baada ya yule kufunguka maisha yake yalianza kubadilika, namna ya kuishi na yule mama. Unaweza ukasema alishikishwa adabu, lakini kuna namna wakati mwingine haitakuja hivyo, inaweza ikaja kwa namna nyingine ikavuruga hiyo familia. Mke, mume wa patano lako na agano lako. Wewe zungumza na watu huko nje ovyo ovyo tu, lakini inapokuja ni mume wa agano lako, ni mke wa agano lako, muombe Mungu hekima, muombe Mungu hekima namna ya kuzungumza, na mkitofautiana angalieni mnayotamkiana. Jambo watu wengine, mtu wa tano mwenye nguvu katika ulimwengu wako wa roho na namna ya kukaa naye ni ndugu wa tumbo moja, ndugu wa tumbo moja, ndugu wa tumbo moja, sio ndugu wa kiuno kimoja, ndugu wa tumbo moja, yani mtu ambaye mmekaa naye tumbo moja. Kwa nini nasema huyu mtu wa tumbo moja anaweza akawa na nguvu katika ulimwengu wako wa roho? Tumbo la mwanamke ni kama ardhi ambayo tumbo la uzazi la mwanamke ni kama ardhi ambayo mbegu inapandwa ili iweze kuota. Ni kama ardhi ambayo mbegu inapandwa ili iweze kuota. Yaani mchakato au maisha ya mwanadamu anachakato au anaanza kuumbwa pale. Kwa lugha nyingine, kwa hiyo hawa ndugu walipandwa katika ardhi inayofanana, yaani tumbo la uzazi. Pale alipokaa mwenzako na wewe ulikaa, pana ulimwengu wa roho wa namna yake ambao mlipitia wote. Wewe ulikaa hapo na huyo akaja kukaa hapo. Sisemi kwenye kiuno, kwa sababu pale kwenye kiuno mtoto ni tumbo. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia katika Yeremia 1:4, Yeremia 1:4, Yeremia 1:4 anamwambia kabla sijakuumba katika tumbo la mama nalikujua, na kabla hujatoka tumboni na mama yako nalikutakasa. Unaweza ukaona hapo anasema kabla sijakuumba katika tumbo la mama. Kwa hiyo uumbaji unaanza ni kiwanda. Tumbo la mama tunaweza ukasema ni kiwanda, ni kiwandani ambako Mungu anapatengenezea mtu. Sasa mlitoka kwenye kiwanda kimoja, huyo mtu atakuwa na nguvu kwenye ulimwengu wako wa roho, yaani kwa namna alivyoshiriki pale ulipokaa ndipo na yeye alikaa, lakini maziwa uliyoyanyonya naye aliyanyonya. Huyo mtu anakuwa na nguvu ya katika ulimwengu wa roho kwa namna ya kiuumbaji. Kwa huyu kuna namna katika haki, sio katika haki, kuna namna anaweza akawa na nguvu katika ulimwengu wako wa roho kwa namna ya haki. Nazungumza kwa namna ya haki, kuna namna anaweza akawa na nguvu katika ulimwengu wako wa roho. Kwa sio tu wa kumdharau, sio tu wa kumchukulia tu hivi hivi na kumrusharusha kwa sababu kuna mahali umefika umefanikiwa, unamdharau au labda unamtenda vibaya. Kwa kweli hiyo sio nzuri. Huyu mtu ana nguvu katika ulimwengu wako wa roho. Kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 anasema, lakini mtu yeyote asiwatunza walio wake, yani watu nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Mtu yeyote, lakini mtu yeyote. Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 hadi wa 8. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 anasema, lakini mtu yeyote asiwatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa. Biblia imeweka vizuri, wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Huyu mtu aliyezungumza hivi, kwa nini nasema ni mbaya kuliko asiyeamini? Maana yake anayezungumzwa hapa ni mtu aliyeamini, ni mtu aliyeamini, lakini hatunzi wa kwake wala hawaangalii. Sasa simsemi sijui ukawasomeshe, sijui ukafanye nini. Kuna namna ya kukaa nao kwa hekima, kuna namna ya kuwatambua. Biblia inasema huyu ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Ndugu wa tumbo moja, mliokaa tumbo moja, tumbo hilo la uzazi mlikaa pamoja, usimsahau. Usimsahau kwa maana ya kwamba jua ni ndugu yako, Jua namna ya kukaa naye, usimtupe pembeni na kumchukulia vibaya. Ana nguvu katika ulimwengu wako wa roho. Na niseme mtu mwingine ambaye ana nguvu katika ulimwengu wako wa roho na namna ya kukaa naye ni rafiki wa karibu sana. Rafiki wa karibu sana. Rafiki wako wa karibu sana. Na kitu tutajifunza hapa, mtu unayeshare naye vitu vya ndani, huyu ana nguvu katika ulimwengu wako wa roho. Rafiki yako wa karibu sana ana nguvu katika ulimwengu wako wa roho. Na wale ambao tuna watoto na ambaye mna watoto, mnisikilize vizuri hapa, itawasaidia kwa sababu itawasaidia kuweza kusema kile ninachokisema. Rafiki wa karibu sana au mtu unayeshare naye mambo ya ndani, huyu ana nguvu katika ulimwengu wako wa roho. Mithali sura ile ya 13, Mithali 13 mstari ule wa 20. Kuna kitu ambacho nataka uone pale, msikilizaji mpendwa, kitakusaidia sana. Mithali 13 mstari ule wa 20 nasema, enenda pamoja na wenye hekima naye utakuwa mwenye hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Mungu asingeweza kusema hivyo, manake wana uwezo wa kubadilisha maisha yako, mwenendo wako, wale wa karibu kabisa, ambaye akikwambia kitu unakipokea kwa moyo wote. Sasa hata ulizi ulizi, yani akikupokea umekidaka, kama vile yale makinda ya ndege ambayo hayana macho, mama wake akija akidondosha yanapanua tu mdomo. Kuna marafiki wamefikia hapo, yani kiasi kwamba anaweza kukwambia hata mume wako hafai, ukamwona kweli hafai, kuanzia kwa sababu tu ni rafiki amekwambia, umeshibana naye, anakuwa na nguvu kuliko hata mume, anakuwa na nguvu kuliko hata mke. Kuna marafiki wenye nguvu kuliko waume, wenye nguvu kuliko wake. Yaani ukiona namna hiyo, ujue pia kama huyo rafiki ni mpumbavu, huyo ndoa inaenda kuumia. Kama huyo rafiki ana hekima, hiyo ndoa kuna kitu cha hekima kitatokea, kwa sababu huyu kaambatana na mtu mpumbavu. Kwa maana ya kwamba huyu, ndio maana nasema asingeweza kusema kwamba enenda na wenye hekima naye utakuwa mwenye hekima. Manake wana uwezo kwa nguvu yao walionao katika ulimwengu wa roho kukufanya uwe na hekima hata kama ulikuwa huna. Wana nguvu kwenye ulimwengu wa roho kukufanya uumie kwa sababu ni rafiki mpumbavu ukaumia. Kwa hiyo rafiki ambaye umeshibana naye sana, ambaye unashia naye mambo ya ndani, ana nguvu sana katika ulimwengu wa roho. Kuna siku Mungu aliniongoza kuwaongoza watu kuwaombea marafiki walionao karibu. Kama unajua unamsikiliza sana, chochote anachokupa unadaka, muombee sana, kwa sababu shetani asije akamtumia, kwa sababu unamsikiliza sana, akaachilia mbegu itakayoharibu maisha yako, itakayoharibu maisha yako kabisa. Kwenye Mithali ile sura ya 27 mstari 13 kuna kitu kingine utakiona tena kwa habari ya rafiki. Mithali sura ile ya 27 mstari ule wa 13 anasema, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aonavyo uso wa rafiki yake. Chuma hunoa chuma. Hapa anazungumza kwa habari ya marafiki. Chuma hunoa chuma. Kuna mahali ambako ujitazame ukoje na ni watu gani unakwenda nao mbele, wana nguvu kwenye ulimwengu wako wa roho. Kuna kitu niliwahi kuambia watu, kinachoweza kumfanikisha mtu sio kipawa tu, ila watu anaohusiana nao, yani close friend. Unaweza ukawa na kipawa ukachagua wrong friend na kipawa chako kikaharibika. Ndio maana kuna watu wenye vipawa viliharibika kwa sababu ya kula madawa ya kulevya, kwa sababu ya kuambatana na watu wasiofaa, kipawa chao kikaharibika. Wenye elimu, elimu zao zikaharibika. Kwa hiyo hao watu marafiki wana nguvu katika ulimwengu wa roho. Sio tu swala la kuwa na kipawa, lakini ni watu gani pia uliochagua kwenda nao. Sio kipawa tu, ila watu unaohusiana nao, yani close friends. Kwa hiyo hawa watu wana nguvu katika ulimwengu wako wa roho. Ndio maana kwenye Mithali 13:20 nasema, enenda na wenye hekima nawe utakuwa mwenye hekima. Manake automatic tu utakuta una hekima. Na anasema ila rafiki wa pumbavu ataumia. Na katika swala la watoto, unaweza ukawasaidia sana watoto wako. Kama unataka kusaidia watoto wako, ni vizuri pia kuchunguza marafiki zao. Ila hiyo ndoi, kama unataka kuwasaidia, usiseme tu nawapa elimu na kila kitu. Ni vizuri pia kuchunguza wanaambatana na marafiki gani. Mishaona mpaka wazazi wanafuata marafiki wawasaidie kuzungumza na, hebu zungumza basi na mtoto wangu, wewe si rafiki yake, manake amemshindwa. Yaani unakuta mtoto anasikiliza rafiki kuliko hata mzazi. Kwa nini? Ameshiba, amemshiba wewe rafiki. Kuna mama mmoja alileta mtoto wake kwangu nimwombee kijana. Alikuwa anakuwa watatu shuleni, wa pili shuleni, ameanza kushuka mpaka anakuwa wakati wa 20, sijui wangapi huko, 30 huko. Roho Mungu akaniambia sio swala la kuomba. Mwambie nenda kakae na mtoto wako uangalie kule shuleni ameanza kuambatana na watu gani. Na kweli alipochunguza kule akakuta ameambatana na marafiki wasiofaa. Yaani hawataki kusoma kabisa. Wao wanaangalia tu mali za baba zao, wanasema baba hamna haja ya kusoma. Kwa hiyo tayari kwa sababu ameshibana nao, naye akaingia kwenye hilo grupu la wasiotaka kusoma. Kwa sio kila kitu ni maombi. Kuna vitu vingine vya kikanuni. Sio kila kitu ni maombi. Kuna vitu vingine ambavyo ni vya kikanuni. Mtoto alianza kushuka kwenye masomo, kumbe ameambatana na watu wasio wana nguvu kwenye ulimwengu wao wa roho. Ukitaka kujua, nenda kaangalie mahusiano ya Daudi na Jonathan kwenye Biblia. Mahusiano ya Daudi na Jonathan. Jonathan alimshiba Daudi kiasi kwamba hamsikilizi hata babake. Libarikiwe jina la Bwana. Daudi alichagua rafiki ambaye ni sahihi kabisa, kiasi kwamba Jonathan alikuwa tayari aupoteze ufalme, Daudi auchukue. Kama si Jonathan alimponya Daudi, alitumiwa na Mungu kumponya Daudi, basi Israeli nasema, kwa sababu pale Daudi alikuwa angamie, isipokuwa tu rafiki wake na Jonathan ulikuwa ni urafiki wa kushiba, wa kushiba sana. Sasa angalia mahusiano yao katika ulimwengu wa roho. Unamwambia nini Jonathan kwa habari ya Daudi? Kuna watu wa namna hiyo. Sasa fikiria bahati ya Daudi, Jonathan ni mtu alikuwa anafaa. Sasa fikiria mtoto wako au kijana wako ameambatana na mtu ambaye sio. Nimewahi kushuhudia kabisa, nafanya maombi, binti amekuwa lesbian kwa sababu ya kuambatana na mabinti wa namna hiyo. Lazima tu Biblia haijai kukosea. Nenda na wenye hekima, na utakuwa mwenye hekima. Ile rafiki wa pumbavu ataumia. Ni vizuri pia kuzoom, kuangalia watoto wetu, vijana wetu wanaambatana na marafiki wa aina gani. Kuijua tabia ya rafiki wa mtoto wako sio vibaya wala sio dhambi. Utakuwa umemponya na utakuwa umemsaidia, badala ya kukaa tu na kusubiria bomu litakalo lipuka kesho. Hawa watu marafiki wana nguvu katika ulimwengu wa roho. My God. Jambo lingine, mtu mwingine mwenye nguvu kwenye ulimwengu wa roho, na hili msikilizaji mpendwa utashangaa sana, ni walimu wako wa shule ya msingi na sekondari. Walimu wa shule ya msingi na sekondari. Utasema mtumishi, nishamalizana nao. Ngoja nikurudishe, utaelewa kitu fulani. Walimu wako wa shule ya msingi na sekondari wana nguvu katika ulimwengu wa roho. Walikuwa na nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Unajua kwenye Mithali 22, kwenye Mithali 22 mstari ule wa 6, Mithali 22 mstari ule wa 6 anasema Mithali sura ile ya 22 mstari wa 6 anasema, mlee mtoto katika njia impasayo, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Hawa ni walezi na muda mwingi wamekaa na sisi. Sasa ndio maana utaelewa watu wengi wanaweza wakaota ndoto za shule ya msingi. Kuna mambo mawili Mungu aliwahi kuniambia wakati nafanya deliverance kwa habari ya watu wanaoota ndoto za shule za msingi, kwamba kuna kitu, kuna hatua ya msingi, huenda kuna hatua ya msingi kwenye maisha yake ambaye hakuifanya, au kuna mahali ambako alipaswa kuwa lakini kuna mahali alipaswa kuwa lakini ameshindwa kuwa, kwa sababu kuna hatua ya msingi kwenye maisha yake ambaye hajaifanya. Kuna hatua za msingi. Lakini jambo la pili ambalo wakati naomba Mungu alikuja kuniongoza, kuna watu walitamkiwa maneno magumu kwenye shule ya msingi. Yaani wale walimu wana nguvu kwa sababu wakati huo mtoto moyo wake haujaandikwa vitu vingi. Kwa wanatamka ili halitafanikiwa hili. Sasa mtu anapokuja sasa anaanza kusukuma kitu cha kimafanikio, anashangaa anarudishwa mpaka pale kwenye shule ya msingi. Kama vile Roho wa Mungu anaambia tatizo lilianza hapa. Pangua maneno mabaya uliotamkiwa wakati ukiwa katika hii shule ya msingi. Kuna ukuta walimu waliweka kwako. Huyu ni mbumbumbu, huyu afanikiwe, huyu mwanamke gani, huyu utaolewa na nani, wewe kishoia, Kichaga kuna kitu wanaitaga hivyo. Sasa unakuja kushangaa yale maneno sasa na yule mtoto, kwa sababu kipindi kile unakuta kwamba hata unamwogopa mwalimu kuliko mzazi wako.
Na wale walimu wana uwezo wa kuandika chochote, kwa sababu tulikuwa tunaona kama ni malaika fulani hawakoseaji. Kwa hiyo chochote anachoandika kwenye akisema, kama mwalimu akimuita huyu ni mbumbumbu, watoto wote tunamuona ni mbumbumbu. Kama akisema hili halifai, wote tunaona kwa sababu tu hata mwalimu alisema, tunasikia mwalimu alisema. Sasa mtoto anakuja kuvuka, ni kijana, ni baba, ni mama pale, anaanza kuombea vitu. Ghafla Roho wa Mungu, Biblia inasema ni Mungu atangazaye mwisho tokea mwanzo. Anakupeleka, anaweza kukupeleka mpaka nyuma, ana uwezo wa kukupeleka kwenye historia, anaweza kukuambia kinachoendelea kwenye maisha yako sasa hivi, anaweza kukuambia ulikwamia wapi. Kwa mtu anaota ndoto mpaka kwenye shule ya msingi, kumbe kuna neno gumu alitamkiwa pale kwa ambalo limekuwa kikwazo kwa yeye kuendelea. Hawa watu walimu, nasema hawa walimu wa shule, ndio maana inaitwa msingi. Msingi inaitwa msingi kwa sababu wanaanza kuweka msingi wa elimu. Na nikwambie sio msingi tu wanaweka wa elimu, wanaweka na misingi ya vitu vingine sana, vitu vingine sana. Ndio maana kumwangalia wakati mwingine ingekuwa vizuri kumwangalia wale walimu wa shule ya msingi wana behave vipi kwa watoto, wanawaambia nini watoto, kwa sababu ni watoto wadogo, wanaandika nini kwenye nani zao. Na wakati huu shetani anawatumia sana. Yaani wewe unamlea mtoto nyumbani, kumbe kule anajazwa vitu vya ajabu. Anaweza kuambia hata kufanya hivi sio vibaya. Kumbe na ule mtoto anapokea, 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 kumbe anajengewa, anaathiriwa ulimwengu wake wa roho. Kwa hiyo hicho kitu ni kitu cha muhimu sana. Hawa watu wa walezi hawa walimu wa shule za msingi na sekondari wana nguvu katika ulimwengu wa watu wa roho. Mtu mwingine mwenye nguvu katika ulimwengu wa roho na namna ya kukaa naye ni mzaliwa wa kwanza wa tumbo lako, ni mzaliwa wako, mzaliwa wa kwanza wa kwenu, wa kwanza wa tumbo. Unaona pale nilizungumza mtu wa tumbo moja, lakini huyu nimemtenga tofauti. Ni mzaliwa wa kwanza wa tumbo lenu la uzazi. Huyu ni lango la wengine. Unaweza ukaona katika ulimwengu wa roho Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Na unaona Adamu wa kwanza alifanya vibaya, na kwa hiyo wote tukawa tumepita katika hatia. Adamu wa pili, mzaliwa wa kwanza wa Mungu, unaona jinsi alivyotembea, na sisi akampatia Mungu wazaliwa wengi wa kiroho, watoto wengi wa kiroho. Kwa ndugu wa kwanza, wakati mwingine akiwa na mwelekeo mzuri, ni rahisi sana wadogo zake kufuata, kwa sababu ana nguvu kwenye ulimwengu wako wa roho. Ana nguvu sana huyu mzaliwa wa kwanza katika ulimwengu wa roho, kama akiweza kwenda vizuri. Ndio maana mahali pengine utakuta kwamba watu wanaanza kuwaombea watoto wao wa kwanza, wanawaombea ili waweze kwenda vizuri, kwa sababu wanakuwa kama vile ni lango, kama vile ni mwelekeo wa hawa wengine waweze kwenda vizuri. Sasa unaweza ukaona huyu Yakobo wakati anaita watoto wake alimwita Reubeni, huyu ni nguvu zangu, malimbuko ya nguvu zangu. Japo Reubeni alikuwa ameshajichanganya, lakini anazungumza kabisa, anasema we ni nguvu zangu, malimbuko ya nguvu zangu. Akimwita Reubeni katika zile baraka kwenye Mwanzo sura ile 49 mstari ule wa 23. Mwanzo sura ya 49 mstari wa 3, samahani. Mwanzo sura ya 49 mstari wa 3. Mzaliwa wa kwanza anaweza akawa na nguvu katika ulimwengu wa roho wa wengine. Anaweza akaharibu na wengine wakaharibu. Anaweza akakwama na wengine wakakwama. Akifanikiwa ni rahisi kuwafanikisha wengine. Unajua wa kwanza akichobotoboa. Ndio maana hata akienda mahali unaweza kuangalia nani alianza kuja huku wa kwanza, utakuta wa kwanza akifika mahali wengine wanaweza kafika. Sio wale wa katikati katikati, wale wa katikati ndio, lakini wa kwanza kuna nguvu, kuna nguvu fulani ambayo iko katika ulimwengu wa roho akiwa kama lango kuwasaidia wale wengine. Mwanzo 43 mstari ule wa 3 anasema, kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Mstari wa 3 anasema, Reubeni umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uweza wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kuwa na nguvu, umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu. Unaona, kama si tatizo la Reubeni, baba yake anamzungumza, anasema kabisa, hamwambii ni Yakobo, hamwambii Yusufu, anaambia wewe umzali wangu wa kwanza, we ni nguvu zangu na malimbuko ya uweza wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Hii ni kitu cha kiroho katika ulimwengu wa roho. Umewapita wengine kwa nguvu na kwa ukuu. Kama vile anamwambia mimi na wewe kwa habari ya ndugu zako hatuna tofauti. Mahali ambapo na wewe shindwa kusimama mimi, we Reubeni ungeweza kusimama kuwaongoza wenzako, kwa sababu we ni nguvu zangu, ni malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa nguvu na kwa nguvu.
Lakini mstari ule wa 4 anamwambia umevuka mpaka kama maji, basi usiwe mkuu kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako. Tunajua Rubeni kuna tatizo alilifanya, kuna kosa alilifanya pale. La wasomaji wa Biblia wanajua ya kutembea na mmoja wake za Yakobo pale. Lakini unaweza ukaona hafichi, anamwambia wewe ulikuwa ni nguvu zangu, ni malimbuko ya nguvu zangu. Na nyie mnajua malimbuko maana yake ni nini? Ni wa kwanza, vitu vya kwanza vina nguvu, malimbuko ya nguvu zangu. Alafu anamwambia umewapita wengine kwa ukuu. Kwa hiyo hawa watu wazaliwa kwanza wana nguvu katika ulimwengu wa roho, kama akiweza kwenda kwa mwelekeo mzuri. Ndio maana watu wanaombea wazaliwa wa kwanza, Mungu awasaidie watoboe, kwa sababu wakitoboa kielimu, hata kama ni binti wa kwanza akiolewa, unaweza kushangaa wengine wanafuata mle mle. Yaani kuna nguvu fulani ambayo mimi siwezi kuizungumza, kuna nguvu fulani inawasukuma wengine watembee mle mle katika ulimwengu wa roho. Wana nguvu. Wa mwisho na wa tisa mwenye nguvu katika ulimwengu wa roho ni role model wako, mtu ambaye unamchukulia kama mfano. Hii unaweza usielewe, lakini ukanisikiliza vizuri utaelewa. Role model wako, kama kuna mtu unamfuatilia, unamchukulia kwa mfano, yani akisema kitu unakisikiliza na unakichukulia kama kilivyo, ni wa kumwombea sana. Manake anaweza akafanya vibaya na wewe ukakibeba hivyo hivyo kikakuathiri, kwa sababu wewe unamchukulia kama role model wako, sijui kwenye eneo gani ndio unayemfuatilia. Wakati mwingine hata watu wakikosea, wale ambao wanawafuatilia hawaoni kama wamekosea, kwa sababu wanaona yuko perfect kila wakati. Nakumbuka kuna kipindi fulani mtumishi mkubwa sana alikuwa anaendesha semina, na wakaja watu fulani walikuwa wametoka Canada, wanafanya nao mkutano wao, kwa sababu ile semina ilikuwa kubwa, na wao wakahudhuria, wakamwombea. Na alipowauliza kwa nini umemwombea, alisema ni namna ambavyo ana watu wengi wanamsikiliza na kila ambacho atakisema watakidaka. Kwa hiyo walimwombea ili kwamba Mungu apite na kinywa chake siku zote za maisha yake. Kwa sababu unaweza ukawa na role model, watu wengi wanaokufuatilia na hujui namna walivyokushiba, yani wewe ndani ya chochote unachokisema. Kwa hao watu wana nguvu kwenye ulimwengu wa roho wa mtu ambaye ameamua kufuatilia. Kama hawataachilia kitu ambacho ni kizuri, kama watakwenda vibaya, wanaweza mtu akasema, mbona mtu fulani naye alifanya bwana, unaona maisha yanabadilika hapo, mbona na mtu fulani alifanya hivi. Kwa nini nasema hivyo? Alikuwa anamfuatilia, amemshiba sana. Kwa hiyo hawa watu tisa wana nguvu katika ulimwengu wetu wa roho. Sasa niseme mtu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo, haitoshi tu kusikiliza hawa watu tisa, inatosha pia kukaa na kujitafakari na kuyafanyia kazi, kuweza kumwambia Mungu. Nimesema wa kwanza ni wazazi wako waliokuzaa, wa pili ni walezi wako waliokulea, ulilelewa kwenye mikono yao. Watatu ni wazazi wako wa kiroho au wanaokulisha kiroho, baba yako wa kiroho, unakaa pale anakulisha. Wanne ni wale walioolewa, mke na mume kwa agano, manake wamefunga ndoa. Nikasema watano ni ndugu wa tumbo moja, umezaliwa naye tumbo moja, tumbo lilokala uzazi naye alikaa, maziwa uliyanyonya waliyanyonya. Hawa ni watu wenye nguvu katika ulimwengu wako wa roho, kwa namna ya kwamba kuna, nazungumza kwa kitu cha kibaraka au kitu cha kilana au cha kibalaa, huwezi ukawagusa vibaya kwa namna ambavyo ni onevu. Alafu hata wakiingiwa na uchungu tu, kuna vitu vinaweza vikawa haviendi sawa kwenye maisha yako na hutajua, kwa sababu unaweza ukafikiri tu ukafikiri ni kitu cha kawaida. Nikasema wa sita mwenye nguvu katika ulimwengu wa roho ni rafiki wa karibu. Nimetoa mfano wa Daudi na Jonathan na maandiko yale nimesema utembea na mtu mwenye hekima na utakuwa mwenye hekima. Rafiki wa karibu sana, mtu ambaye unashia naye vitu vya ndani, ana nguvu katika ulimwengu wako wa roho. Na mtu mwingine ambaye nimezungumza ni walimu wa shule ya msingi na sekondari, na wengine ambao nimezungumza ni mzaliwa kwanza wa tumbo la mama yako, na wa tisa ni role model wako, mtu ambaye unamchukulia kipekee. Hawa wana nguvu katika ulimwengu wako wa roho. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu awabariki sana na rehema za Mungu zikatubebe katika jina la Yesu. Naomba nirudishe kipindi kwa mwongoza kipindi. Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Sana sana mtumishi wa Mungu, mwalimu na mhubiri Valence Vincent kutoka ile huduma ya Nuru ya Gizani kutoka pale Sinza shule Mapambano, kwa kutufundisha vizuri kabisa majuma mawili katika somo hili kubwa zito la kusisimua, watu 9 wenye nguvu katika ulimwengu wa roho na namna ya kukaa nao. Kwa kweli na imani kwamba tumebarikiwa, tumejifunza vitu vingi. Wengi tumekuwa tunasisimka na kufunguka kiroho, lakini tunafahamu kwamba katika kipindi hiki tunakuwa tuna bahati ya kipekee ambayo vipindi vingine haina. Unapopata kusisimka ama unapobakia na swali, huondoki na swali lako ama dukuduku lako, unapata nafasi ya kuliuliza ama unapata nafasi ya kuchangia. Tumejifunza katika majuma mawili, watu wako 9 hao. Kuna ambao inawezekana tulikuwa tujawafikiria, kuna ambao tulikuwa tunamfikiria, kuna ambaye amekuwa presented tofauti kidogo, kuna ambaye presented, kuna sehemu hatujaweza kuelewa vizuri. Basi unaelekea dakika 10 zimebakia kwa siku ya leo kuhakikisha kwamba unaondoka na full package. Angalia simu yako ipo katika mute kwa hivi sasa, bonyeza alama ya nyota nambari 6, yani *6, mara moja tu utatoka katika mute. Jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ama changizo ndani ya dakika 3. Mwalimu nitampa dakika 4. Karibu. Tuwekewe muda, tutajaribisha kumaliza on time, kwa hivyo usisubiri kuuliza swali lako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Mama Priska.
Asante. Napenda kuwashukuru watumishi wote na watu wote ambao wamehudhuria kipindi hiki, na zaidi namshukuru mwalimu wetu Mwalimu Vincent kwa somo lake zuri sana ambalo leo limetufikisha mwisho wake na tumebarikiwa sana. Naomba tu kuuliza swali kwenye pointi ya 7. Mtu wa saba katika maisha yako, walimu wako wa shule ya msingi au walimu wa sekondari. Na kweli kama mwalimu alivyotuelezea, wale ni walimu wa mwanzoni, ndio wa msingi. Kama msingi unavyosema ni msingi kweli, wanakujengea mambo mengi. Sasa kama mwalimu alivyosema, wanaweza wakawa wamekutamkia kweli maneno mabaya na maneno yanaumba yakakufuata. Sasa umeshakuwa mtu mzima, labda umeoa au umeolewa, uko mbele ya safari, hayo mambo yakakuandama. Sasa ukaja kujua, labda umeambiwa na mtumishi kama yao mwingine kwamba huko ulikopitia walimu walikusemea hivi na hivi na hivi. Unaweza kupata deliverance pale pale hata kama wale walimu hawapo, au mpaka uwatafute wale walimu ukawaone, ukazungumze nao, na labda kama kuna kitu ulikosa ukaombe msamaha, au hapana, huyo mtumishi yeyote anaweza akakuombea deliverance ukapona, hata kama wenyewe hawapo na wala hawana habari. Amen.
Excellent. Excellent. Swali zuri kabisa kutoka kwa mtangazaji Mama Priska Mtashobe kutoka pale PA. Mwalimu, karibu dakika 4.
Asante sana Mama Priska, na nilitegemea kwenye hili eneo kuna swali litatoka. Kiufupi ni kwamba mtu anapokuwa katika Kristo, kuna vitu vya kushughulikia, unapewa nguvu na mamlaka ya kuweza kujifungua. Kama kuna tatizo lilitokea, ndio maana nasema kuna wakati mwingine mtu anaweza akaota yuko primary, hakuna haja ya kuwatafuta. Kwa mfano ukiangalia Isaya 52 mstari ule wa kwanza, Isaya 52 mstari wa kwanza, unaona akisema, amka amka, jifunge nguo zako e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri. Alafu anasema jivike mavazi yako mazuri e Yerusalemu mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hakitaingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Jikung'ute mavumbi uondoke, ukung'ute e Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako. Isaya 52 mstari wa kwanza na wa pili. Kiufupi tu ni kwamba likitokea kitu kama hicho, na kama umeweza kuongozwa na Roho wa Mungu, kuna wakati fulani mtu unaweza ukaota labda umerudi mpaka kwenye shule ya msingi. Cha kwanza kabisa kwenye maombi ya aina yoyote, moja ni kuomba rehema kwa kile kilichotokea ukakwama. Naweza nikasema, Mungu, ninaomba rehema kwa kile kilichotokea mpaka nikakwama katika eneo hili. Alafu jambo la pili, la rehema inakupeleka kwenye mamlaka. Unaweza ukapangua hicho kitu, na hata kama hawapo, mamlaka ulionayo unaweza ukapangua hilo na likapanguka kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hakuna haja ya kwenda kuwatafuta kule. Mara nyingi Roho wa Mungu tu anakupeleka mahali ambako neno lilitamkwa, yamkini ulilipokea kwa nguvu kwenye moyo wako, likaweka ukuta, likisubiria majira. Mara nyingi ya maneno yanasubiria majira yafike yaweze, ni kama mbegu iliyopandwa kwenye ardhi, inasubiria majira ije iweze kuota. Kwa majira yale kama ikifikia, labda alisema tuone kama utaolewa, we utakaa utaishi na nani mtoto wa aina hii? Kwa hiyo kuolewa, utawezi kuolewa ukiwa mtoto, huwezi kwenda kuishi na mume ukiwa mtoto. Sasa unajikuta kwamba unakuja kuishi na mke au na mume, unasikia unapwaya. Sasa lile neno ndio linaanza kufanya kazi kwa sababu ni majira yake. Na kama ni mtu mwombaji, unaweza ukapelekwa na Roho wa Mungu mpaka mahali chanzo cha hilo tatizo ambapo kilitokea. Kwa kimsingi unapelekwa ili uweze kupangua. Ukipangua tu ukaachilia damu ya Yesu na yafuta maneno hayo ambayo nilitamkiwa na wakati huo katika kwenye shule hii, yanafutika kabisa na unasonga mbele katika jina la Yesu. Sio lazima hata uwatafute. Amen.
Amen, amen, amen. Sasa kwa jibu zuri hilo. Nirudi kwa mama yangu, mama mchungaji Mtoshobia, tuko sawa?
Tuko sawa mtumishi, asante. Nina swali lingine lakini kama naruhusiwa.
Ruksa.
Asante. Swali langu la pili, naomba nirudi nyuma kidogo pale kwenye namba 1 ya juu ya wazazi waliotuzaa. Kwa mfano sisi kwetu kimila au desturi, unapokuwa binti au ya ukakuwa sasa ukaolewa, unatoka kwa wazazi wako unaolewa, unakwenda kwa wazazi ya wazazi wa mume wako au wa mwenzi wako, baba mkwe na mama mkwe. Unaambiwa kwamba sasa hao ni wazazi wako, sio kwamba hao umewaacha, lakini wale pia ni wazazi wako, na kweli unawaita mama na baba, na jeni ni kweli ni wazazi wako. Hata pale unapoolewa mama anasimama anasema nimepata mtoto mwingine Priska, mtoto nimeongeza kwenye namba yangu, yani mzazi wako na yeye. Sasa hao wakwe wako wapi katika hizi sehemu ambazo umesema? Maana naona ukuwazungumzia. Asante.
Amen. Sikuwazungumza hao kwa maana ya kwamba ile kuolewa bado haiondoi kwamba wazazi wako waliokuzaa wanaendelea kuwa na nguvu kwako, japo bila sema atawacha wazazi wake na kuambatana nao atamkuwa mwili mmoja. Yaani haina maana kwamba ni kuacha kabisa, hakuna, yani hawana tena lolote kwako, hawawezi kufanya tena chochote. Haina maana hiyo, bado wanaendelea kuwa na nguvu katika kwako. Sasa kule ulikokwenda, kwa sababu mmekuwa mwili mmoja, kumbuka mmekuwa mwili mmoja na huyo mwanamme, na kama mmekuwa mwili mmoja, maana yake mnashare pia wazazi, kwamba wazazi wa yule mwanamme wanapata kibali kwako kwa sababu we umeolewa na yule. Nje ya yule mume hawana nguvu. Nguvu yao au uvuli wao unakuja kwako kwa sababu ya yule mtoto wao uliyeshare naye akaitwa mume. Hapo ndio wanakuwa na nguvu, na ni nguvu ya kiroho kabisa, kwa sababu mmekuwa mwili mmoja. Na kama mmekuwa mwili mmoja na huyo na amezaliwa na hawa, maana yake wanakuwa na nguvu kwako. Kwa hiyo uzazi wao unatokana na yule mtoto wa kiume ambaye yeye amekuwa mume wako, ambaye pia anakuwa ni kichwa cha nyumba, ambaye mmekuwa mwili mmoja. Na mnapokuwa mwili mmoja sasa, wazazi wake ni wapi? Ni hawa hapa. Kwa hiyo wanakuwa na nguvu pia kwako katika ulimwengu wako wa roho. Lakini lipo hilo, ni nguvu ya kikanuni. Hiyo ni nguvu ya kikanuni, kuna sheria imetimizwa pale wakawa na nguvu, lakini sio ya kuzaliwa. Ya kuzaliwa ni wale waliokuzaa kabisa. Hiyo ni nguvu ya kanuni, ndio imewaingiza kuwa wazazi. Lakini hao waliokuzaa sio kanuni, ni mfumo kabisa, yani umezaliwa nao. Kwa wale wanakuwa na nguvu kwa sababu hiyo ambayo kwamba unashare nao vijana. Na nikwambie vizuri kabisa, wale kwa wale wanaoolewa, mama huyu ameuliza swali zuri. Unapoenda labda umeolewa huko, kuna watu wanaolewa wanadharau wazazi wa aliyewazalia mtoto, na wanashangaa kuna mabalaa mengi. Yaani huyu kamzaa mtoto mpaka amekuja kukuoa, unasema nimemchukua huyu, sina shida nao. Hao ni kama tu bahasha ilitumika nikachomoa huko barua yangu. Na watu wanazungumza hiyo ni balaa, ni maneno ambayo hayafai. Yaani wale lazima
Kama simsikii mtumishi, ngoja niangalie kama bado yupo. Tumpe few seconds tafadhali.
Bwana asifiwe.
Mtumishi karibu. Amen.
Amen, amen, amen.
Tusubiri kidogo mtumishi amalizie.
Naona yeah. Hao watu wana nguvu. Kwa mfano nimeshasikia mahali fulani Dada mmoja akisema hao walikuwa kama bahasha tu ambayo barua ilikuwa kule ndani, nikachukua ile barua, hiyo bahasha, kwani una shida nayo? Kwa hiyo unaweza ukaona ni matatizo, ni shida. Wale walikuzalia mume, kama si wao usingekutana na huyo mume. Wale wana nafasi kabisa kwenye maisha yao. Kama yani unachukulia namna mtoto wao wanavyowaheshimu, unawaheshimu vile vile. Na yule mtoto wa kiume anachukulia namna wewe unavyoheshimu wazazi wako, anawaheshimu vile vile. Ni hayo tu.
Amen. Sana sana katika jibu hilo zuri kabisa hilo, especially sehemu ya mwisho katika sehemu ya angalizo ya jinsi ambavyo umeweza kulijibu hilo. Nitarudi kumuuliza swali mama yangu wa mchungaji kutoka pale PA, tupo tu pamoja.
Asante sana watumishi, tuko pamoja. Nafikiri hata wengine wamebarikiwa, na mimi nimeuliza kwa faida ya wote.
Amen. Amen. Asante sana katika hilo. Nilikusikia dadangu Asnat, karibu.
Asante, Bwana asifiwe.
Amen.
Asante sana mtumishi Valence Vincent kwa ajili ya mafundisho ya leo. Mimi nilikuwa na swali hapo kwenye wawili wasio wawili tena bali ni mwili mmoja. Sasa ikiwa kama kwa mfano mume ametamkiwa maneno magumu na wazazi wake na nyinyi ni mwili mmoja, wewe kama mke una nafasi, utafanyaje ili kuwasaidia hata wanao? Kwa sababu kama wazazi wakiachia maneno magumu kwa mtoto wao, na ina maana kwamba nyumba yenu sasa inaingia matatizo, na ina maana kwamba watoto wako pia sasa wanaingia matatizoni kutokana na ile kauli ya wazazi ambao kama ulivyosema wana mamlaka. Kwa hiyo mke anasimama aje hapo ili kuwaokoa watoto wake kwenye hilo?
Amen. Asante sana kwa swali zuri kabisa hilo.
Asante sana, asante sana.
Karibu mtumishi.
Anasema kwenye hili eneo la wawili kuwa mwili mmoja, na labda mume ametamkiwa maneno mabaya kwa wazazi wake. Hapo ndio kwanza nikwambie, mke ndio unatakiwa ucheze mpira wako vizuri. Sasa kiufupi, unatakiwa ulichukulie hilo ndio jaribu lako. Yaani wewe ulichukue lile jaribu la mume ulicheze wewe, mwanamke mwenye busara ulicheze wewe. Na hapa unaweza ukachukuliwa kama Abigaili katika nyumba yako. Unaweza ukaona Nabali tayari kulikuwa kumeshatokea shida, Daudi anataka kuangamiza. Angalia Abigaili alivyocheza vizuri, familia yake ikapona. Kwa hiyo hapo lazima wewe uchukue nafasi yako kama mke kuweza kujua kwanza ni kwa sababu gani hawa wazazi wamemtamkia mume wako maneno mabaya. Kwa sababu nikwambie, na nisije nikawa nafundisha darasa la ndoa. Kwenye hizi ndoa kuna shida, unaweza kujikuta umeolewa kwenye la mji fulani, ukameza yule kijana kiasi kwamba hata kama alikuwa anawaangalia watoto wazazi wake hawaangalii, yaani umemeza jumla jumla. Sasa na wale wanaona huyu nilikuwa napata hata sukari tangia huyu mwanamke aingie kule, yaani hata sukari sipati tena. Kwa hiyo sasa pale anaweza mashambulizi yake hawezi kukushambulia wewe, anayapeleka kwa mtoto wake wa kiume. Sasa anaachilia maneno mabaya. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuangalia kwamba nini kilisababisha mpaka hao wazazi wakamtamkia huyo kijana au mume wako maneno mabaya. Na jambo la pili, we kama mwanamke una mlango mkubwa sana, una nafasi kubwa sana ya kuondoa hilo tatizo. Kama una mlango kwa hao wazazi. Ndio maana hata ukiolewa mahali, tafuta mlango kwa wazazi wa kijana. Kuna mtu mmoja akasema mwanamke akiweza kushika moyo wa mzazi wa mwanamume, amemshika huyo mwanamume. Ni kanuni tu. Yaani mwanamke aliyeolewa kwenye nyumba akiweza kushika ule moyo wa mzazi wa kike, wa mzazi wa kiume, akashika akadili na yule mama aliyemzaa kijana, amemshika hata kijana mwenyewe. Yaani hata kijana mwenyewe ameshikwa. Kwa hiyo hiyo ni nafasi yako kuweza kuangalia kwanza tatizo lilianzia wapi. Sasa tatizo litakuwa kubwa kama hata wewe pia umekaa kwa upande wa mume, mkawa tayari wote mko kama mpo pamoja. Lakini kama umechukulia ukaona hili ni tatizo na ukaamua kwenda kulishughulikia, unaweza ukalishughulikia vizuri zaidi kama una mlango kwa hawa wazazi. Hilo ni la kwako mama, unaweza ukalitengeneza kwa kuangalia tatizo lilitokea wapi. Amen.
Amen. Sana sana kwa jibu zuri hilo. Mama yangu, dada yangu Asnati Shikapo, tuko sawa?
Tuko sawa, lakini tunaona kwenye vitu kama hivyo mzazi anaweza kumtamkia mtoto wake neno gumu alafu ikala kwao. Unaona? Yaani maanake mtoto unamnenea neno baya alafu linamtokea katika maisha yake, alafu wazazi baadaye mnakuja kuweka mikono juu ya vichwa kwa sababu mtoto ameharibikiwa kutokana na kauli.
Ni kweli kabisa. Asante sana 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 kwa changizo la mwisho hapo.
Haleluya. Labda nimalizie hapo, niweke vizuri hapo.
Nilimuona mamangu Marita.
Unaweza ukaona hakuna mzazi ambaye anapenda mtoto wake aharibikiwe, lakini unaweza ukaona sasa huyo anaweza kapatikana na baya, alafu hao wazazi tena ikala kwao, lakini tayari kashapatikana na baya kwa sababu tu ya jambo lililotokea. Hakuna mzazi ambaye anaweza akamwachia mtoto wake laana au akatamka neno baya likampata ule mtoto, alafu mzazi akapata amani. Lakini ninachopenda nikwambie ni kwamba angalia, tayari limempata. Kwa hiyo kuna kuzuia ufa kabla ya ufa kutokea. Kuna namna ya kuzuia tatizo kabla ya tatizo kutokea. Amen.
Amen. Mama Rita, wa mwisho kwa siku ya leo, swali zuri, karibu.
Amen.
Amen, amen. Asante mtumishi wa Mungu. Ya kwangu swali ambayo ninaenda kuuliza ambaye ni watoto kifungua ya kwanza. Unaweza kuwa na watoto wa nyuma wakawa wanabarikiwa na mtoto ule ambaye ulipata wa kwanza, maisha yake si mzuri, inaenda ikienda yumba yumba, akiongea maneno kwa wengine mitomo zinawafuata. Unaweza kuepushana ache ili au watoto wakaelewana na huyu wa kwanza, hata wakijaribu kusaidia aoni akisaidika. Sasa we mzazi unaweza kuamuaje? Kwa sababu wengine hao wanajaribu kusaidia huyu wa kwanza na aoni kama anasaidika. Unaweza kufanyaje hapo ili huyu wa kwanza akaridhika na usaidizi wa hao wengine wanasaidia wadogo wake?
Labda kama mwalimu hajaingia, naomba nikurudishe kidogo hapo nikuelewe vizuri katika kusaidika.
Mm-hmm.
Je, swali lako inamaanisha kwamba mtoto yule wa kwanza kimaisha, maisha yake hayako sawa, ni let's say mlevi, mwizi, kitu kama hicho, lakini wadogo zake hawako hivyo.
Maisha yake no, sio mwizi. Maisha yake hayuko vizuri kwa sababu anaona kama wengine wanabarikiwa na yeye hana hizo baraka. Anaona kama njia za wengine ni mzuri na zake si mzuri. Yaani kwa hata akiwa kwa nyumba yake aoni kama ameridhika, na wao wadogo wake wakijaribu.
Kwa hiyo hana tatizo kimaisha, ana wivu.
Mm-hmm.
Ana wivu, hana tatizo la kimaisha, yuko sawa, lakini ana wivu.
Yeah, yes, kitu kama hivyo. Yeah.
Amen. Amen. Asante. Karibu mwalimu. Najaribisha kwa maswali tuweze kuweka katika mstari moja kwa moja, mwalimu akipata nafasi ya kujibu apige pale pale. Karibu mwalimu. Huyu first born ana wivu.
Asante sana, nashukuru sana Jerry, na amen.
Naam.
Na ninavyojibu ni Bible study, ninavyojibu watu wengine wanaweza wakawa na majibu yaliyo sahihi zaidi au majibu yanayofanana. Niseme si kila mtoto wa kwanza anaweza akafanikiwa akaongoza wengine, isipokuwa nilikuwa nazungumza mtoto wa kwanza anapovuka kuna nafasi kubwa sana ya wengine kuvuka. Alafu mama amezungumza hapa akasema wadogo zake wanamsaidia, lakini haoni kama wanamsaidia. Tuna mfano mzuri kwenye Biblia, Reubeni. Reubeni ni mzaliwa wa kwanza wa Yakobo, lakini hakufanikiwa kama wengine, na tatizo lilikuwa kwamba Reubeni alikorofishana na baba yake Yakobo. Kwa hiyo unaona hata alipokuja, kama wasomaji wa Biblia wanajua, hata Musa alipokuwa anaondoka anayabariki makabila yote 12 ya Israeli. Alipofika kwa Reubeni alishindwa kuachilia baraka, kwa sababu ile laana aliyokuwa ameiachilia Yakobo, Musa alishindwa kuitengua. Kwa hiyo sasa huyu Reubeni hapa hawezi akawalaumu wadogo zake, kwa sababu wadogo zake hawahusiani na tatizo alilonalo. Tatizo alilonalo amekivuka, kuna kitu alikifanya ambacho sio kizuri. Sasa kwa huyu ambaye labda mzaliwa wa kwanza anasaidiwa na wengine, hiyo wala haiwahusu kama ana wivu, kama hapokei ule msaada wanaopokea na kama wamehusika naye kama wanavyohusika, hilo haliwahusu kwa sababu wao wamemtambua kama mzaliwa wa kwanza, na kuna kitu wanaachilia kwake yeye hakioni.
Unajua Mungu ni wa haki. Ndio maana Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu. Manake mtu hawezi kuacha tu laana, nimemwachia laana. Laana inapitaga kwenye kiti cha Mungu kwanza, inachunguzwa, ina sababu. Kama haina inatupwa kule. Usifikiri tu hata baraka haimpati tu mtu. Ikiachiwa baraka, Mungu aje ana haja ya kubarikiwa huyu, ndio. Kwa hiyo kuna mahali ambako baraka zinapita kukaguliwa na laana zinapita kukaguliwa. Ndio maana nasema laana isiyokuwa na sababu haitampata mtu. Maanake kuna ili laana impate mtu lazima iwe na sababu. Mama, nikwambie tu kwa hawa, kama wadogo zake wanaenda vizuri, ye hakwenda vizuri, kuna sababu sisi tusioijua, ni Mungu anaijua. Lakini kama wanafanya kwa sehemu yao na yeye haoni, hakuna laana kwa hao, kwa sababu sio wao waliotaka awe namna hiyo. Ni hivyo tu naweza nikakujibu.
Amen.
Amen. Asante sana. Wakati Mama Rita anatafakari hilo, maelezo yake ya mwisho nafikiri anaturudisha pale pale kwa walimu, kwa sababu kitu ambacho tunafikiria laana ya mwalimu wa primary school kwa mtoto ambaye bado ni mdogo, inawezekana vile vile sio na nguvu hiyo, sio kwa sababu inawezekana imetoka kwenye hasira tu, lakini sio kitu thoughtful, kama ambapo mzazi anaweza kuwa amekwazika mpaka akatamka neno kama maswali yaliyotoka pale kwa dada Snaki na Mama Rita hapo. So mwalimu tu akiwa amekasirika shuleni, mtoto darasa la tatu asikii, akatamka neno baya kwamba utakaofanikiwe ama hivi na hivi na hivi. Then katika mafundisho umesema kwamba hicho kinaweza ikaja ikamkamata mpaka ukubwani. Je, kuna limitation hapo kama ulivyosema kwamba Mungu achukui kila laana, ama kwa sababu imetamkwa na mwalimu?
Amen. Unajua, kwanza niseme kuna kipindi fulani nilikuwa na tafsiri baraka na laana. Baraka ni kitu mtu anakitamka moyo wake ukiwa umefurahi. Hiyo inaitwa baraka. Ni maneno mtu anayatamka moyo wake ukiwa umefurahi. Kama Yakobo anavyosema, ni kila nifurahi nitamke. Na laana ni maneno ya uchungu, sio ya hasira. Unaweza ukaleta hasira za mlipuko, lakini hakuna uchungu. Ni maneno ya uchungu mtu anayoyatamka ya haki. Kwa hiyo sidhani kama kuna mwalimu tu anaweza katamka we mpumbavu, mjinga, alafu basi lije likakuzuie. Hapana. Lazima kuna namna unaweza kukuta huyo mtoto kuna kitu ambacho hajakifanya kizuri, na ule mwalimu anatamka sasa kwa uchungu na kwa hasira kule, inaweza ikamtokea yule mtoto akajikuta kwamba kuna mahali ile neno linaenda linakuwa ukuta kwake, kuna mahali anataka kuvuka anashindwa kuvuka. Kwa hiyo lazima kuwepo na sababu. Ndio maana anazungumza laana isiyokuwa na sababu haiwezi kampata mtu. Maana yake kama kuna sababu itampata mtu. Na niliweka vizuri sana pale nikasema kwa mara nyingine watu wanaweza wakaota anafanya maombi alafu anaota yuko kwenye shule ya primary pale. Nikasema inawezekana kuna vitu viwili, aidha kuna mambo ya msingi kwenye maisha yake ambaye hajayashughulikia, kuna hatua ya msingi ambayo imekwama, kuna mahali amekwama katika ulimwengu wa roho, na hapo sasa ni roho wa Mungu anahusika kumuongoza namna ya kufuka, au Mungu amempeleka pale kwa makusudi, kwa maana ya kwamba yamkini alitamkiwa neno gumu, neno baya na walimu katika hali ya uchungu, katika hali ya hasira na ambalo lilichukua nafasi katika ulimwengu wake wa roho. Kwa hiyo anapomwomba Mungu, Mungu anampeleka mpaka mwanzo wa tatizo ili aweze kupangua kwa jina la Yesu na aweze kuvuka. Amen.
Amen, amen, amen. Mama yangu Mama Rita, tuko pamoja.
Yeah. Tuko pamoja. Asante mwalimu, Mungu azidi kufungulia mengi ili tujifunze, kwa sababu ni Bible study inatufundisha mambo mengi sana, ile ambayo tujui tunapata kujua. Mungu akubariki.
Naam, na kwa baraka hizo kutoka kwa mama yangu Mama Rita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Nafikiri ni dada Lois, nimekusikia utakuwa mwisho kwa siku ya leo. Karibu.
Ndiyo, namshukuru Mungu kwa ajili ya mafundisho haya yametubariki. Mimi nataka kuongezea tu kidogo kwa sababu muda umeisha, kuhusu swali la Mama Rita kwanza, kuhusu ule mzaliwa wa kwanza. Unajua, kwa wakati mwingine haya matatizo kutokea hata kwa wazazi wetu, hata kwa watoto wetu. Kwenye kile kitabu cha Kutoka kinasema kwamba na wababatiza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha kwanza na cha pili na cha nne. Yawezekana Hata mimi mzazi naweza nikawa nilifanya makosa, alafu labda akatamka labda baba yangu kwamba na wewe utakuja kuzaa. Sasa tunasema kwamba kwenye methali kwamba mauti na uzima ziko kwenye midomo yetu. Anaweza akawa labda naye alirithi yale zile tabia ambazo zilikuwa labda sio nzuri kwa mzazi, kati ya baba au mama, hasa hasa kwa sababu watoto wanatoka kwenye viuno vya baba, akarithi. Kwa hiyo tabia hiyo akawa nayo. Sasa ukija mtu ukaelewa, labda ulikuwa hujui, umekuja sasa kuokoka ukamjua Yesu wa kweli, inabidi sasa uanze kutubu, unatubu. Watu wengine labda inatokea tulikuwa hatujui, lakini kawaida unapojua tu umebeba ujauzito unaanza kuomba kabla mtoto akiwa tumboni, unakuwa unatoa yote yale matatizo yote unamuombea. Kwa hiyo utakapokuja Mungu akatujalia ukajifungua salama, mtoto unakuwa ulishamuombea kutoka tumboni. Kwa hiyo Mungu ni mwema, atamsaidia. Ndio nyongeza yangu hiyo. Amen. Mungu awabariki.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa changizo zuri hilo dadangu Lois kutoka pale Wichita, Kansas. Na wote tukiangalia kalenda zetu, basi tarehe 26 itakuwa ni Alhamisi ya mwisho ya mwezi huu. Tutapata nafasi nzuri zaidi ya kuja kumalizia maswali yetu katika somo hili ama katika somo lingine lolote ambalo tumeweza kuwa nayo kwa kipindi hiki. Nichukua nafasi hii basi kumshukuru tena dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas kwa changizo hilo, mama yangu Rita Mara, mama yangu dada Sinati kutoka pale Chicago na mama mchungaji Priska Mtoshobia kwa maswali yale na machangizo kwa siku ya leo. Na vile vile basi nimshukuru tena mwalimu na mhubiri Valence Vincent wa ile huduma ya Nuru ya Ng'aa Gizani kutoka pale Sinza Mapambano kwa kuwa pamoja nasi katika wiki mbili hizi. Kwa kweli tumeweza kujifunza mengi kabisa. Muda mfupi kama kawaida, basi utapata zile notes pamoja na recording ya vipindi vyote viwili ili uweze kuvisikiliza upya, na ikiwezekana basi uweze kushare katika familia yako, kwa sababu sio watu tisa kwa kwako wewe tu, kila mtu ana watu wake tisa, na ni vizuri kila mtu akiweza kupata nafasi ya kuweza kusikiliza recording hizi ama vile kuweza kupata zile notes na kuweza kushare familia yake katika watu tisa hao wenye nguvu katika ulimwengu wako wa kiroho na namna ya kukaa nao. Mtumishi wa Mungu, nakushukuru sana. Mungu aendelee kukubariki ili tuendelee na pamoja. Naam, naomba nichukue basi nafasi hii kumkaribisha kama yupo nafasi nzuri ya kuzungumza mchungaji kiongozi wa huduma hizi za makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasua, aweze kutoa nasaha zake na kutuaisha kipindi cha jioni hii kwa sala. Karibu mchungaji.
Amen. Asante sana Brother Jerry, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya dawati zima la Bible Study kwa kuandaa kipindi kizuri ambacho tumeweza kuhudumiwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Valence Vincent kutoka Nuru ya Gizani wala Giza Halikuiweza, kwa fundisho zuri na la kipekee. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen, amen. Asante sana.
Amen. Naamini kama hujapata muda wa kusikiliza ile somo vizuri, ni muhimu sana sana ukafuatilia recording kwa kina kabisa na mistari yote ambayo mtumishi ameweza kuisoma, basi tuweze kuirudia tena na tena. Ni fundisho ambalo ni kubwa, ni muhimu, kwa sababu watu wengi hatujui wapi baraka zetu zinapopotelea, lakini leo tumejifunza na wiki iliyopita tumejifunza, na naamini tukiingia kwenye utendaji wa kazi wa hili neno, basi hatutakuwa pale tulipo, tutatoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na naamini kabisa kila mmoja ataona wema wa Bwana katika maisha yake ya kila siku. Mungu awabariki sana sana.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa. Asante sana mtumishi wa Mungu mchungaji Absalom Nasua kwa nasaha zako na kutayarisha kipindi chetu kwa siku ya leo kwa jioni. Basi nikuchukue tena kwa mara ya mwisho kwa niaba ya dawati zima hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, brother Jimmy Msemo na Jerry Mkony, tunawatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena wiki ijayo katika kipindi kingine cha Bible Study. Na kumbuka basi kuisha kwa kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyowajia kwa hisani ya makanisa Umoja. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 kwa saa za pale Texas siku ya asubuhi katika namba ile tofauti. Tunawatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Amen.